Leo tunakuletea makala maalumu ya mbunge wa jimbo la Bumbwini, ndugu Mbaruk Juma Khatib, linalopatikana wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja hapa Zanzibar. Jimbo la Bumbwini lina jumla ya shehia 10 ambazo ni Kiungo Kidogo, Mafufuni, Makoba, Misufini, Kidanzini, Manga Pwani, Zingwezingwe, Fujoni, Kiomba Mvua na Vuga Mkadini. Jimbo la Bumbwini lina zaidi ya wakazi 38,958. Lipo katika wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, nchini Zanzibar. Katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa jimbo hili wanawakilishwa na ndugu Mbaruk Juma Khatib ambaye ndiye mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Aliyeshika nafasi hiyo ya ubunge mara baada ya kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Jiografia yangu ya jimbo la Bumbwini limeanzia Muwanda Kiongwe Kidogo hadi kumalizia Kiwamba Mvua, limepakana na jimbo la Kidanzini. Kwa upande wa kaskazini limepakana na jimbo la Tumbatu, kwa upande wa mashariki huku limepakana na jimbo la Mawili, jimbo la Donge na jimbo la Mahonda. Dhamira nzima toka asubuhi ni kufungua na kuweka majiwe ya msingi katika miradi yetu ambayo ya kutangaza ilani kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ilitutaka sisi tushughulikie maendeleo ya jimbo na vile vile kukiimarisha Chama cha Mapinduzi kwa kujenga majengo kama haya.
Shughuli kubwa za uzalishaji kwa wananchi wa jimbo la Bumbwini ni uvuvi, kilimo, biashara na ujasiriamali, ambapo wananchi wamekuwa wakijivunia uwepo wa rasilimali bahari na ardhi yenye rutuba. Tangu ndugu Mbaruk Juma Khatib aingie katika nafasi hiyo mwaka 2020, ameendelea kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yani CCM ya mwaka 2020-2025, ambapo makala haya yanakusudia kuonyesha baadhi ya shughuli na mambo mbalimbali ambayo yamefanywa na mbunge huyo kwa wananchi wa jimbo la Bumbwini katika sekta ya maji safi na salama, afya, uchumi na uwezeshaji siasa na utamaduni, sambamba na kubainisha kipaumbele kwa miaka ijayo.
Kwa hivyo sisi tumeamua kwa maksudi kufanya zoezi hili la kuimarisha maskani, hasa mbunge nimeamua kuchukua hiyo hatua kuimarisha maskani kwa kushirikiana na wenzangu, na vile vile kisima kama nilivyozungumzia mwanzo kwamba tumetumia pesa za mfuko wa jimbo milioni 14 na kidogo, lakini hata mimi mbunge nimetia karibu milioni 20 kuzungushia fensi na kutafuta vitu vingine kama zile wheelhead na pampu za maji na zile zile switch, kuna breaker pale, zote nimenunua kama mbunge. Lakini pia nafanya hiyo kwa kuimarisha chama changu na kuwaondoshea dhiki wananchi wa jimbo langu.
2022 ameonyesha njia ya mwanga wa tumaini jipya kwa wananchi ambao wengi wao walikuwa wakiyaota maendeleo hayo yaliyosuasua kwa muda mrefu. Kwa kipindi cha miaka miwili ameweza kutekeleza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujenga kituo cha afya sambamba na kujenga visima vya maji safi na salama jimboni hapo.
Na kwa kweli sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa ilani wa chama chetu cha Mapinduzi. Na ninasema dhahiri kwamba tulikamata ilani na tukakamata msahafu, tukaapa kwamba tutawatengenezea mema na kukilinda Chama cha Mapinduzi na serikali yetu. Kwa hiyo nafikiri mmeona leo halisia, na nyinyi nafikiri leo mmesoma mengi sana jinsi gani ya hoja zetu zinavyokuja na miradi yote ambayo tumefanya. Lazima niseme kwamba miradi ambayo mlioiona leo ni thuluthi moja, lakini tuna miradi mikubwa mamilioni ya pesa, na nadhani tutaomba serikali yetu ya wilaya na mkoa tufanye ziara nyingine ya utekelezaji wa miradi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miradi yote ambayo tumeifanya.
Huyu maendeleo makubwa lote ile kalijengea hili, na alafu hapa akimbi mtu kana kwenda zake kikaoni, lakini akarudi nakwambia hapa. Manake jimbo lianzia Kichanga chukuswa membe mpaka maili 10 Mfenesini. Kwa hivyo nasema maeneo ya Mfenesini siyajui, lakini maeneo ya huku kwetu, yani Makoba hii Michungwani na hii Mafufuni, basi mbunge huyu hamkimbii mtu, sio kwa kanajificha, kwa kanaogopa labda kuombwa. Kanakuja na kanataka maelezo apewe. Mna tatizo gani huku kanasaidia? Si kuna harusi?
Ndio.
Mzee, mimi na harusi. Basi kata kusaidia hapo.
Mpaka harusi.
Mpaka harusi kata kusaidia, naam. Mpaka shughuli, si maulidi mfungo sita. Yote yale kanapeleka michele.
Maulidi.
Maulidi ya mfungo sita nakwambia yote mote jimbo zima hili kula panapo maulidi mfungo sita yeye katoa mchele.
Mbunge huyu.
Mbunge huyu tunashukuru hajatokea tokea viazi vya mavingi, hajatokea mbunge wala mwakilishi mfano huyu.
Wacha Toka vyama vingi.
Tokea viazi 92, tokea aze siku zote hizo hatujapata mtu kabila hii si huyu.
Kwa nini?
Ndio ilikuwa Mungu amficha huyu, sasa tukamfichua.
Yaani anafanya nini kikubwa mpaka unaona?
Kikubwa nilikwambia kanasaidia wananchi, kanaleta maendeleo, maji yakaharibika tupati mashine kananua. Kuna mgonjwa sasa hivi anataka kupeleka hospitali, sasa piga simu kwa katakwambia basi kachukue keri mpeleke hospitali huko, pesa kanaleta yeye. Hata mgonjwa siku kuna mgonjwa pia kanatusaidia huyo mpaka hospitali. Kwende hapa hapa kuandikiwa dawa una kitu, unapiga simu huku kuna chaji dawa. Kwa hivyo kanatusaidia, sijui Mwenyezi Mungu amlipe nini.
Dawa ananunulia
Dawa kanatununulia, sio kanunulia peke yangu, kanatununulia sote huku. Kwa sababu mimi ni kiongozi anakuja kananifuata, bana wewe nishadi hospitali cheti hichi kina shilingi ngapi? 50,000. Ngoja tunapiga na mwendia huko. Kataleta pesa huko. Kwa hivyo kwa ufupi kanatusaidia kweli, nishakwambia hajatokea mbunge huku mfano yeye.
ukubu mwingi.
Huku Bumbwini huku hajatokea mfano kama yeye.
Sasa ndo tumefarajika sana kupitiwa na mheshimiwa wetu, kwa sababu tulikuwa kisima chetu ndio kama mnavyokiona hicho kirefu sana cha kuvuta, lakini sasa hivi ndo tumeletewa zana zishafika hapo, tumeambiwa tutasambazwa mifereji na kweli dalili zote tushaziona. Tumefurahi sana, mheshimiwa wetu anatujali sana na tushaambiwa tunaletewa umeme. Kwa hivyo tunaongoja kwa hamu, maana ni kitu hicho cha umeme ndo tunapata shida sana kwa umeme. Sasa tunapata shida sana kwa umeme. Sasa ndo tushamba mheshimiwa mbunge anatuletea umeme. Kwa kweli tumefarajika na kweli waheshimiwa wetu wanatujali.
Masuala ya mheshimiwa mbunge, masuala ya mheshimiwa mbunge ili hebu unavyoona hapa tuko hata baraza tu, na ukiacha huko ndani hapa tumeanza kuanzia ndani huko, mtaingia nafikiri mtaona huko kuna vyoo pale, ile vyoo ametusaidia sisi kufanya, lakini sasa ndo bado hatujamaliza, lakini tuna matumaini inshallah kwa uwezo wa Allah amjalie afanikishe ili tustarehe. Maanake ukija ukiona kama hana pazuri tunastarehe bwana, hata kama una njaa. Basi tunamuomba aje tuweke sawa hapa, tukae tuna TV limo mkubwa tu, lakini leo kwa hivyo na maana kafanya mazuri kwa kweli, na bado anaendelea kufanya mheshimiwa mbunge.
Hali zamani katika jimbo letu, tutake tusitake, lilikuwa jimbo tete kabisa katika majimbo yaliokuwa majimbo tete na jimbo la Bumbwini. Lakini tunashukuru watu wanasema baada ya ziki faraja. Sasa sisi tumepata faraja. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi aliyokuja nayo kwa mwaka mmoja. Yani naweza kusema katika Unguja haijatokezea.
Unasema
Katika Unguja, majimbo ya Unguja naweza kusema, naweza kusubutu hivyo, haijatokezea. Kwa sababu mheshimiwa kwanza, jambo kuu la maana alilolifanya kutoa ubani wa shilingi 50,000 kwa kila anapokufa mtu ni faraja kubwa, kwa sababu sanda sasa hivi tambara linauzwa 40,000. Sasa pale watu wameshasaidiwa tambara, ubao, hiyo ni faraja watu wanapokea uzuri tu, ambayo hiyo haibagui chama, haichagui CCM wala nani, hiyo kila panapofiliwa tu. Na pesa hiyo mimi nikiwa mmoja mpelekaji ya pesa hiyo, na sasa hivi napeleka hivi sasa hivi kwamba kumefiwa na watu hivi sasa hivi wanatizama macho yao, mbona yule bwana hatujamuona?
na sasa hivi
Maana yake imeshakuwa maarufu ile hela. Ikiwa hajaonekana wale watu basi wanaanza vipi? Sasa sisi Tunachomshukuru kwanza, kwetu kulikuwa hakuna mashine pale skuli za kompyuta. Watoto sasa hivi pale wanasoma kompyuta Makoba pale wanapiga. Juhudi za mheshimiwa, tutake tusitake, tulikuwa tumekwama mwezi wa Ramadhani, akatumia juhudi yake mwenyewe kupitia Oman kununua mashine, akaja akatufungia mashine pale Makoba, tukapata maji. Ramadhani ilikuwa nani, lakini hata hivyo Mheshimiwa Mangapwani ameshafanya jambo moja zuri sana la maji. Kibanda mtakikuta kimejengwa kibanda kizuri tu, mtapokwenda mtakikuta kibanda kizuri tu cha maji mtakikuta. Na kwa kutaka kwamba mupelekwe mote mnamo miradi ya mheshimiwa mbunge, hamumwezi bila kukuficheni, hamumwezi mheshimiwa. Hivyo unavyoona hapo, pana nyumba moja ya watu wanyonge ameijenga zuri tu, iko hapo Mtendeni. Nimemwambia mwalimu wala sikupelekeni huko kwa sababu mtachoka. Kule kuna msikiti juzi ameubadilisha mabati, unaitwa msikiti Marangi. Huo ameujenga yeye mwenyewe toka mwanzo, juzi kabadilisha maneni, na kisima kipo cha maji kisha chimba.
Kwa kipindi cha miaka miwili ameweza kutekeleza mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujenga kituo cha afya sambamba na kujenga visima vya maji safi na salama jimboni hapo.
Kwa sababu najua dhahiri kwamba kituo hichi kitaondosha na kitapunguza kero la wananchi wangu wa jimbo la Bumbwini kwa aina mbalimbali. Na vile vile nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumpongeza Mheshimiwa Rais. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Mr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi ya makusudi kuja kuangalia utekelezaji wa ilani wa wabunge wake na wawakilishi wake. Kwa hiyo kituo hichi leo kimefunguliwa, lakini nitasema kwamba viongozi wa jimbo la Bumbwini, bunge, mwakilishi na madiwani, tulifanya juhudi kubwa sana kituo hichi kikasimama hapa, na bado tutaendelea kuchukua juhudi ya kuhakikisha vijana wetu wale maodali wale watoke katika jimbo la Bumbwini, na hata maspecialisti ikiwa wapo mjini wana asili ya Bumbwini, basi waje Bumbwini ili watoe huduma bora zaidi kwa familia zao.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kituo kipya cha saba, alhamdulillah. Tiba ndo za maisha za kuja hizi kwa tufake Mungu zitazidi, na kwa tufake Mungu kitalipa pesa mingi tulisikia yale. Na pesa mingi ndio kwa kituo hichi saba. Tunapata leo kidogo, tutapata kesho kidogo, kitalipa kwa tufake Mungu hichi. Mwenyezi Mungu awape kula la kheri viongozi wetu, awape kula baraka viongozi wetu, Walitufanya si dogo hili kubwa pa kupata mtu hapa ndo kishapata, pa kushukuru mtu hushukuru kwa alhamdulillah rabbil alamin.
Nashukuru kwa kupata kituo cha afya kizuri cha kujivunia, tuseme moja kwa moja tumejivunia. Tushukuru Mwenyezi Mungu na viongozi wetu walioshiriki kupitia mbunge na mwakilishi na Mheshimiwa Rais kwa kulisimamia jengo hili mpaka limefika Bumbwini na linang'ara kama hivi tunavyoliona. Si haba, tayari tunaanza kupata afya njema tu. Mwenyezi Mungu awape kheri, azidishe mapato makubwa zaidi, na wawape hekima, wazidi kutuchukulia changamoto ya mambo ya dawa.
Upungufu wa majengo ya skuli, yaani madarasa na ofisi za walimu, umemfanya kukosa usingizi kabisa mbunge huyo na kuamua kugharamia ujenzi wa majengo hayo kuanzia msingi hadi kuwezeka ili kuhakikisha anatimiza wajibu wake wa kutatua changamoto mbalimbali kwa wananchi wake.
Kazi za mheshimiwa mbunge, alhamdulillah, nashukuru. Kisima maendeleo ndo kama hayo hapo mnayoyaona hayo. Kisima, nyumba hii hapo. Kibahati mbaya nzuri, Mwenyezi Mungu kaleta neema zake na rehema zake. Mungu akamkutanisha na mimi kwa jinsi ya hivi nilivyo, ndo akaijenga hiyo nyumba. Imani yake tu, imani yake, imani yake tu na mapenzi yake kwangu mie, akanijengea.
Kifupi hatujapata kuona mbunge kama yeye. Wamepita wabunge wengi hapa, wamepita viongozi wengi, ila yeye amefanya jambo moja la ajabu sana. Amefanya mapinduzi ya kimaendeleo katika jimbo letu. Sababu muda mchache kabisa alokaa, lakini amefanya miradi mingi kabisa. Jenga hospitali ambayo hatujapata kuona kilikuwa hospitali kiduchu tu hapa. Sasa hivi mjengo ndio umeinuka, wewe mwenyewe unaona. Tuletea maji kwa sababu maji yalikuwa hayafiki vijijini. Nafika karibu karibu hapa.
Kwa kweli tuko furahani sana, sio mimi peke yangu, sote tuliko hapa tuko furahani sana na juhudi zake Mheshimiwa mbunge anazichukua mpaka sasa, kwa sababu inakaa mitaani, si hatuna kazi wakati mwingine, na kwa tupo tunazurura zurura, lakini kitokeza kama hivyo mheshimiwa anatuchukua, tunapata kupata riziki si alhamdulillah, kula na watoto wetu nyumbani na kufanya mambo yetu mengine.
Juhudi ya Mheshimiwa mbunge, juhudi yake ndo kama tunavyoiona, mwenye macho haambiwi tizama. Na ile pale ndo kazi tunaiona si haba, si kwenye jengo tu, hata kwenye kazi za jamii, kwenye misiba, kwenye maharusi, kwenye shida. Basi we mpigie simu saa 6 za usiku, kuna mtu kagongwa na gari, kama yupo atakuja mwenyewe, atakuja kumuona mgonjwa, ndipo itatokea gari itampeleka hospitali. Chama tawala wake, chama kilichokuwa si tawala chake, kwa sababu alikula kiapo, nitawatumikia.
Kwa kipindi kifupi amefanikiwa kuunga mkono kwa vitendo dhana ya uchumi wa buluu ambayo ni kipaumbele kikubwa cha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuwasaidia wananchi zana za uvuvi, pesa taslim ili kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja jimboni na wananchi kwa ujumla. Vipaumbele vingine alivyotekeleza kwa kipindi hicho kifupi ni pamoja na kurahisisha na kuwezesha upatikanaji wa huduma muhimu kama vile maji safi na salama, umeme, afya, barabara, ujenzi na ukarabati wa madrasa pamoja na misikiti. Mbunge wa jimbo la Bumbwini Ndugu Mbaruk Juma Khatib akielezea kwa undani sababu zilizomfanya aweze kufanya yote haya kwa kipindi hiki kifupi cha miaka miwili.
Nafanya hivi kwa makusudi ya kwamba nataka matawi yaimarike. Kuimarika kwa matawi ni kuweka kivutio cha watu katika matawi. Ukiweka TV na dishi katika maskani, basi kwenye tawi haingii mtu. Kwa hivyo nimeona makusudi kwamba niimarishe matawi kwa kuyawekea TV. Kwa hivyo TV tumeweka na madishi Mafufuni, tawi la Mafufuni, tawi la Kiwamba Mvua, tawi la Kiongwe Kidogo. Alhamdulillah, ukienda utawakuta sasa hivi watu wengi wanahamasika, wanaingia mle na wanavutika au kushawishika kukipenda Chama cha Mapinduzi. Hata wapinzani sasa hivi wanaingia kwa vizuri. Kubwa zaidi tunalolifanya ambalo ni siasa ya kwa tekniki watu ili kuondoka katika siasa ya kizamani kuja na siasa ya kileo. Sisi tunaondosha watu kwa vitendo, kwa sababu katika jimbo letu sisi tumekaa kwa maksudi, kama ni mbunge kushikana na wenzangu, tumesema kwamba kuna kofiwa, hata kama atakufa maiti 10 kwa siku watatu, naomba Mungu asife hivyo, tunapeleka 50,000 50,000 kila maiti, hatubagui, tunawapa wote, kwa sababu sisi mimi ni mbunge wa jimbo. Kwa hivyo hii nayo imeleta hamasa nzuri sana kwa kukipendezesha chama chetu, na watu wameelewa nini madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Hicho ni kitu ambacho tunakifanya. Kwa ujumla tumefanya mengi ambayo nikiyataja leo au tukitembea nafikiri hatuwezi kuyafikia.
Swali la msingi ni je, vipaumbele vya miaka ijayo katika jimbo hili ni vipi hasa?
Tunaendelea kujenga vituo vya jumuiya, mfano UWT Mahonda najenga kituo chao, madarasa mawili ya kuwafundisha wamama ushoni. Hicho kituo kiko katika hatua ya mwisho sasa hivi plaster, na mkitaka mkipendezewa, niko tayari mwende mkaone hatua iliyofikia na mtajua nini cha kuongea, kwa sababu nimemaliza chuo juzi cha mkoa, nimetumia nafikiri more than milioni na something kutia tiles. Sasa hivi nataka siku mbili leo na kesho, wakati nipo nikafunge choo, nifunge beseni, choo cha VIP. Na wilaya, jengo la wilaya vile vile tunataka kulibomoa kujenga jengo jipya. Hivi sasa hivi nasubiriwa mimi nikaangalie mchoro na engineer ambaye tumempa anachora ile ramani na kutengeneza BQ ni mtoto wa Matepe anatufanyia hiyo, na ngoja mara hii nikimalizika bunge mwezi wa 7 nikija nisimamie ili jengo letu la wilaya tulibomoe, tumeazima jengo tulihamia hilo ili tuendelee kutengeneza hata wilaya, na msimamizi wao ni mbunge wa Bumbwini.
Kwa muhtasari, hayo ni miongoni mwa mambo ya msingi ambayo mbunge wa jimbo la Bumbwini Ndugu Mbaruk Juma Khatib ameweza kuyafanya katika kipindi hiki cha miaka miwili. Nasi tumekuletea kupitia makala haya maalumu ili kuweza kuyajua yale ambayo amewaneemesha mbunge huyu wananchi wake. Msimulizi na mwandishi wa makala hii si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan, sambamba na mpiga picha wangu Abdullah Juma. Hadi kufikia sasa hatuna la ziada.